Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Kama kawaida, yani una watch Mseto East Africa, na leo Mseto East Africa nimekuja hapa na Don the Don, yani ukisikia Don Chacha, Don MEA, yani huyu hapa ndo Don, yani jamaa mmoja ambaye ukizungumza kuhusiana na entertainment ndani ya Mombasani, huyu jamaa ndo gwiji. Mambo yako shwari?
Nashukuru Mungu.
Alright. Tuko ndani ya hoteli moja amazing sana ambayo inajulikana kama City Blue ambayo inapatikana katika daraja la Nyali. Yani Nyali Bridge, kabla hujavuka pale kushoto, kama unaingia zako mjini, hii ni sehemu moja amazing sana kama unavyocheki, yani mandhari nzuri, swimming pool nzuri, na zaidi hapo pia upepo mzuri mwanana tunaupata hapa tukiwa kando ya bahari, tukiwa tuna chill hapa tukipata vitu vya kifahari mtu wangu. So kuna kitu kimoja unajua, Don, nimekuja gundua kwamba katika maisha wanasema kwamba ukikaa na milionea utakuwa unafikiria kama milionea ama utakuwa milionea.
Yes.
Ukikaa na watu ambao yani wao mawazo yao ni mawazo hafifu hafifu, pia wewe mwenyewe utakuwa ni mtu ambao ni hafifu. Ukikaa na walevi utakuwa na tabia za kilevi, lakini ukikaa na wajanja utakuwa na
Na ujanja ndugu yangu.
habari ndio hiyo, si ndio?
Tabia ndio hiyo. Dunia ni kuiga.
Yani ukikaa na watu unajifunza vitu kutoka kwao, unajua.
True, unaiga.
So hata wewe mwenyewe unafaa uangalie watu gani ambao unakaa nao sana, kwa sababu kuna msemo ambao unasema kwamba the five people you spend most of your time with, unakuwa na tabia kama zao. Angalia marafiki zako ni wa aina gani. Unataka kujua wewe tabia yako ni gani? Angalia marafiki zako ambao wanakuzunguka ni watu wa aina gani, utaijua tabia yako. Kwa mfano, kuna wasanii kama Wasafi.
Yes.
Unajua Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa sana kuwaleta wasanii wa Wasafi pamoja.
Yes.
Unajua eh? Hebu watajie baadhi ya wasanii ambao wako kwenye Wasafi.
Amejaribu sana kwa sababu wa mwisho nadhani ambaye aliyemshirikisha ni Mbosso, ndiye alikuwa mwisho, lakini ako na Lavalava, ako na Rayvanny, alafu ako na Gwiji Harmonize.
Yaani hao ni baadhi tu.
Na kuna msichana mmoja anaitwa vipi bro?
Queen Darleen.
Queen Darling, Queen Darling.
Unajua kitu kimoja ambacho utachunguza ni kwamba hawa jamaa kwa sababu wamekaa pamoja wamekuwa kama familia. Diamond amewaleta wamekuwa kitu kimoja kama familia, na ni kitu ambacho kinapendeza. Lakini unapokaa na familia kuna vitu ambavyo mnakuwa mnaigana, kuna vitu ambavyo vinakuja vinakuwa mnafanana. Kwa mfano Diamond Platnumz na crew yake kuna kitu ambacho wamekuwa wanaigana, yani unakuta kwamba yani wanafanana. Ningependa umsikize Diamond Platnumz anachokisema.
Are you Canada? This is Platinum. Just to let you know that.
Alafu baada ya hapo ningependa pia umsikize Harmonize anachokisema.
Yo, what's up, Mambo vipi Nairobi? This is Konde Boy all the way from Wasafi Classic Tanzania. I just want to let you know that.
Naam, baada ya kumsikiza Harmonize ningependa pia umsikize Rayvanny.
Yo, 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 what's good, Nairobi? This is Rayvanny, V Vanny Boy from WCB Wasafi. Just want to let you know.
Umegundua kitu gani katika wanachokisema? I just wanna let you know that. Anasema?
Sikia, I just wanna let you know that.
Yaani ni neno ambalo wanajirudia, I just wanna let you know that. Yaani wakifanya matangazo yao ya show lazima watumie ile neno I just wanna let you know that. I just wanna let you know that ni neno ambalo wanapenda kulitumia sana. Anyway, hebu sikia tena anavyozungumza Diamond Platnumz.
Just to let you know that.
Ati nini?
Just to let you know that.
Na Harmonize naye?
Just want to let you know that.
Hebu rudia tena.
Just want to let you know that.
Ngoja ngoja, Msade. Hebu sikize pia Lavalava ndugu yangu.
Na Manama pia.
Sikufichi.
Hebu sikia.
Ushamwona?
Just want to let you know that.
Ati nini? Kweli mnaigana. Wameigana bwana.
I just wanna let you know that.
I just wanna let you know that. Lavalava huyu sasa. Ushanionyesha Rayvanny, ushanionyesha Diamond, Lavalava huyu.
Na Harmonize pia.
Bado Mbosso. Mbosso pia alisema.
I just wanna let you know that. Yaani leo tumejifunza kitu fulani kuhusiana na Wasafi, na bado kuna mengi sana ambayo tutakuwa tunakupatia hapa kwenye Mseto East Africa YouTube channel yetu. Kumbuka tu unafaa kusubscribe, alafu baada ya kusubscribe, kushoto kwangu hapo chini kuna alama ya kengele, bonyeza, yani weka notification on ili uweze kupata uhondo wote, yani upate mbwembwe, habari, uhondo na habari ambazo zinahusu wasanii mbalimbali. Yapo mengi ambayo tumekuandalia mwaka 2019, ila kwa sasa hivi kutoka kwangu na Don the Don Don Chacha tuna
Nafurahi bwana. I've learned something. I've learned something.
Next time mazee, kama kawaida, same place. Tuko ndani ya hoteli moja amazing sana ambayo inajulikana kama City Blue ndani ya Mombasani, hapa pembeni Nyali Bridge, yani darajani, tumekaa tuna chill na Don.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.